Hello brothers and sisters, my name is Mr. Official P-Boy. Nyuma kamera yangu niko naye director Aikeni ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama Secret of Future. Na leo ndani ya Song Surgery tuko naye msanii wetu, Simba wetu, ambaye mara kwa mara anajinadi yeye ni Simba, Simba wa kambi. Naye si mwingine ni Java Boy Simba. Java Boy kwa wale ambao hawamjui, Java Boy ni msanii, ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana na ambao ndani ya siku mbili tatu ambazo zilipita hapa aliweza kupata tunzo. Tukisema tuzo, ni msanii wa kwanza Kakuma kuwa na tunzo, ambaye alishinda tunzo hiyo ambayo ilikuwa inaandaliwa na Stormata Entertainment chini ya kiongozi Imani Rugenge. Java Boy, tukisema Java Boy ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa. Java Boy ako na ngoma yake inaitwa Tunawapiga. Hiyo ndio ngoma ambayo leo tuko nayo katika kipindi chetu pendwa cha Song Surgery. Tunawapiga ni ngoma nzuri sana, ukisikiza audio yake ni ngoma nzuri sana. Ni ngoma ambayo ni ya mapiano nzuri sana. Unasikiza hadi unacheza, unacheza hadi na kitu hata kama usikii Kiswahili lakini utacheza. Hii ngoma aliposti 8 days ago na ngoma tayari iko na 4K views. Kwa msanii kama Java Boy, 4K views ndani ya siku 8 hapa Kakuma ni kidogo sana. Wasanii tu tunajitahidi, tunaongea sisi ni wasanii wakubwa, na pia ukubwa wetu unaonekana kwa vitendo, sio ukubwa wetu uonekane kwenye midomo yetu. Ukubwa wa msanii unaanza kwenye platform, media platform zako zinasema aje. Hii ngoma nimeweza kuiona, ni ngoma nzuri sana. Aliye direct hii ngoma alikuwa ni Janvier. Janvier ni mmoja kati ya madirector wazuri sana ambao tuko nao hapa Kakuma. Lakini kwenye hii ngoma Janvier alikosa ubunifu wa kupangilia location. Janvier alikosa ubunifu wa kupangilia location kwenye hii ngoma. Na hiyo ni moja kati ya kazi za director. Director msanii akikuletea project, make sure sikiza ngoma, ipangie location. Madirector wa Kakuma tuwe wabunifu. Janvier kwenye hii video shot ziko sawa, engo ziko sawa, lakini bro, location ulifelia wapi? Nataka nishauri madirector kitu kimoja. Msanii akikuletea kazi ama akikwambia nataka kushuti ngoma yangu, akija akiwa kona zero budget, na ukiona kwamba kwenye hii zero budget ya hii ngoma haitakuwa bora, beta uachane naye we kama director, kwa sababu ukiachana nayo yule msanii atajitahidi alete hata kidogo ambayo itapanga, ambao wewe director utapata nafasi ya kupanga location zako, utapanga vitu vyako na video itakuwa bora sana. Lakini sio director unaambiwa, oh, niko na zero budget bro, nisaidie. Unaona, tusaidiane. Hapana bro, hatutakuwa mara kwa mara tutakuwa tunachekwa na mara kwa mara tutakuwa tunaambiwa Kakuma Music mlisemaga itaenda, lakini hakuna pahali itaenda. Madirector tafadhali, tuwe tunakuwa makini sana msanii akituletea kazi, na tuwe wabunifu. Tukiwa wabunifu tu, hiyo sekta tutakuwa tumeiweza kabisa. Lakini director usipokuwa mbunifu, achana nayo. Kwenye ngoma Janvier ulijitahidi bro, ulipiga shoti ni nzuri sana, lakini ulishindwa kupangilia location. Naenda pia kwa Mr. Java Boy. Java Boy mara kwa mara jinadi, wewe ni msanii mkubwa, wewe ni Simba, uko na pesa, sijui nini na nini. Bro, huu ni mziki wa mapiano. Huu mziki bro, nilikuwa tarajia bro upige maluku, uvae kweli uwake. Tutajuaje kama Java Boy uko na pesa kama video zako unaweza ukashuti na nguo ya ajabu kama hii?
Na ni ngoma ambayo tulikuwa tunatarajia sisi wenyewe hiyo ngoma tukiona kweli ni ngoma. Sote tukiona tunasema yes. Kwenye hii hali wasanii wetu tusikuwe tunadanganyana. Unajua kuna ile shabiki akiona tu ngoma kwanza, ijapokuwa hata ngoma itamvutia, lakini akiona ile mavazi ambayo umeyavaa anapenda tena arudilie kuwatch video yako. Yaani anakuwa na shauku ya kuona video yako mara kwa mara. Lakini venye msanii unapatikana community, ndivyo msanii utakavyopatikana kwenye video. Nani atatamani kukuona? Nani atatamani kuona video yako? Ah, amevaa vile vile. Nilikuwa tarajia Java Boy kwenye ngoma upige maluku. Chino anaimba mziki wa amapiano. Na anavaa kweli, anapiga maluku. Japokuwa siwezi nikamlinganisha Java Boy na Chino, siwezi, lakini kulingana na mazingira yetu hapa Kakuma, Java Boy ungejitahidi. Ulitoka kuchukua pesa hapa tunzo. Hatujui ulipewa pesa ngapi, lakini sisi tunajua tulipewa tunzo na tunzo haiwezi kuja bure. Mbona ulishindwa kujipanga katika mavazi kwenye hii video? Next time Java, ukiandaa video, make sure bro umeandaa pia na budget ya nguo. Tuna maduka mengi hapa ya nguo. Kuna namna hata kwenda kukodi nguo, wasanii wanaenda kukodi manguo, wasanii wakina Diamond wanaenda kukodi manguo. Niliwahi kufuatilia interview ya Diamond, ngoma yake ya ile ngoma ya Salome na Rayvanny. Zile nguo anataka kuzikodi, ilifikia hatua wanakuja kunyang'anywa nguo wakiwa location. Mbona usiende kwa mtu wa duka yoyote ama sehemu yoyote ambayo kuna duka bana, nataka nikuwe na kufanyia promotion ya duka yako. Wewe unanivisha. Kuliko kwa tunafanya vituko kwenye mavideo zetu, mavituko kama haya, hapana. Nategemea Java Boy next time hautafanya vitu kama na hivi. Ngoma yako ni kali, ngoma yako ni nzuri, audio ni safi sana. Kwa hiyo nampongeza producer aliyefanya hii kazi. Kusema kweli, producer wetu anajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini wasanii tunajifelisha sisi wenyewe. Java Boy next time make sure vile itakayofuata tusiongelee vitu mavazi, bora tuongelee makosa mengine. Make sure umefanya vizuri bro. Wewe ni msanii mzuri, mimi nakupenda na kuheshimu sana. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnapambania mziki wa Kakuma. Na naamini tukiwa tunakosoa, tunajikosoa sisi wenyewe makosa yetu madogo madogo, tutafika mbali sana. Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery, Secret of Future. Nyuma ya kamera yangu niko na director Iken. Nategemea sana Java ifike pahali bro, kwenye video itakayofuata umefanya vizuri sana. Ni mimi wako Official P-Boy ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko na director Iken. Tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kama Secret of Future. Asante sana.